Habari za wakati huu mtazamaji wa Global TV, na hii ni Global Sport, mahala pekee unapopata stori zote za kimichezo ambazo zimetrend. Na story iliyo trend ni vita kati ya MORRISON na Sarpong. Story imeandikwa na Yemadzo Mluka na Said Ali. Jina langu ni Irene Kilango. Licha ya utitiri wa mastaa kibao ambao wapo Yanga na Simba, takwimu zimeonyesha kuwa mastaa wawili raia wa Ghana, Michael Sarpong wa Yanga na Bernard Morrison wa Simba watakuwa na vita msimu huu. Sarpong ameanza kuonyesha makali yake ndani ya timu ya Yanga kutokana na mchango wake katika michezo miwili ambayo amecheza. Ameonyesha kweli yeye ni mtu wa kazi. Nyota huyo ambaye hadi sasa ndiye kinara wa ufungaji katika timu ya Yanga, ambaye magoli yake yako sawa na yale ya MORRISON katika klabu ya Simba. Mabao hayo aliyafunga kwenye michezo miwili. Wa kwanza ni ule wa kilele cha wiki ya Mwananchi dhidi ya Aigle Noir nchini Burundi, akifunga kwa kichwa, sambamba na mechi ya Ligi Kuu Tanzania Bara ambapo walicheza na Tanzania Prison, ambapo walipata suluhu ya sare ya bao 1-1, ambapo walifunga kwa shuti kali. Pia striker huyo ndiye ambaye ameonekana kuaminiwa katika eneo la ushambuliaji licha ya uwepo wa washambuliaji wengine kama vile Yacouba Songne, Carlos Fernandes maarufu Carlinhos na Ditram Nchimbi. Kwenye mechi hizo mbili Sarpong ametumia dakika 158 akicheza dakika 90 dhidi ya Prison na dakika 68 dhidi ya Aigle Noir, lakini zikionyesha kuwa ni msaada zaidi kwa timu ama klabu ya Dar es Salaam Young African. Nje ya kufunga, striker huyo ni mzuri kuingia kwenye boksi, ambapo mbele ya Prison aliingia na eneo la wapinzani wao mara 11 akipiga pasi 28 zilizofika na kufanywa faul mara mbili. Kwa upande wake MORRISON ambaye alikuwa mfalme wa bongo kabla ya Sarpong ameonekana kuwa hatari sana wa kutafuta mabao na kuingia kwenye boksi, akiwa kwenye michezo zote mbili ameingia ndani ya boksi mara 12. Kwa wachezaji wapya wa timu hiyo, yeye pamoja na kwamba amefunga mawili kama Sarpong, lakini pia ameshatengeneza penati kwenye mchezo dhidi ya Namungo kwenye ngao ya jamii na ana pasi moja ya bao aliyopata mchezo dhidi ya Vitalo katika tamasha la Simba Day ambapo pia alifunga bao moja. MORRISON ambaye amecheza dakika 112 aliweka rekodi kwenye mchezo wa kwanza wa ligi wikendi iliyopita, ambapo kati ya kundi la wachezaji 7 wa kigeni ambao wamesajiliwa na Simba, yeye na Joash Onyango ndio pekee walianza. Kitakwimu kabla ya kwenda kwenye mchezo wa pili wa ligi, hawa ndio mastaa hadi sasa na wanaonekana kuwa wachezaji wanaofuatiliwa kwa karibuni sana na mashabiki wa soka kuliko nyota wengine. Katika mitandao ya kijamii ya Yanga, Twitter na Instagram, Sarpong alipambanishwa na Kibwana Shomari na Zawadi Mauya, ambapo mashabiki wa timu hiyo walitakiwa kumtangaza nani ni bora kwenye mechi iliyopita dhidi ya Prison. Mgana huyo alishinda kwa asilimia 50, Mauya alipata 23 na Kibwana Shomari alipata 23. Na nikimnukuu Sarpong mwenyewe amesema kuwa tunajipanga kwa ajili ya mchezo ujao, tumejiandaa vyema, mashabiki wetu wasiwe na presha na matokeo yaliyopita. Naamini kuwa huko mbele tutafanya vizuri. Huyo ni Sarpong ambaye hivi karibuni kumetokea mijadala mingi mtandaoni wakimpambanisha na wachezaji wengine wa soka katika Ligi Kuu Tanzania Bara, ambapo hivi sasa anapambanishwa sana na Bernard Morrison ambaye yupo katika klabu ya Simba. Naitwa Irene Kilango, endelea kufuatilia Global TV, Instagram na Facebook, Global Publishers, Twitter ni Global Habari.
Karibu Tanzanite Jewels ni duka la uuzaji wa vitu vya thamani kama Tanzanite, dhahabu pamoja na silver. Tuna pete za uchumba na za ndoa na zipo cheni za silver pamoja na gold, hereni, bracelets na vidani aina tofauti tofauti. Na bila kusahau tunatengeneza vitu kwa mapendekezo ya mteja kama vile unavyotaka wewe. Tunapatikana Dar es Salaam City Center, mtaa wa Indira Gandhi, na branch yetu iliyopo Masaki, mtaa wa Mahando opposite na Seacliff Village. Na kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0767989725 au 0743585000. Karibu Tanzanite Jewels,